Imeandikwa hivi katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 ya kwamba nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Lakini katika Ibrania sura ya 13, Ibrania sura ya 13 na mstari wa 7 imeandikwa kusema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Nimependa nitoe ujumbe mahususi maalum kwa ajili ya mtoto wa kuzaliwa wa mzee Magembe ama mchungaji Magembe, kijana anaitwa Yohana. Lakini pia kwa mtu yoyote uliye karibu na mtu wa kweli, unayejua na moyo wa Mungu kabisa kabisa, moyo wa Mungu wa kweli, ama uliyemwona mtu wa Mungu popote aliye na moyo wa Mungu wa kweli. Nimetaka nikuletee ujumbe huu mahususi ya kwamba mche Mungu wa baba yako. Tafuta kinachokuwa sababu ya baba yako kukubalika, kukubaliwa, kuwa na kibali ama kufanya vizuri. Mapungufu makubwa yaliyo kwa watoto wa watu wa Mungu, lakini pia na jamii inayokuwa karibu na watu wa Mungu, mapungufu makubwa ni kwamba tunaiga staili za kuhubiri na wala sio nini kilichomfanya atakapokuwa na hubiri hivyo awe na kibali. Na niseme kuiga staili, jambo moja la maana linaloweza kuonyesha ni kama kuna kitu ulitaka kuadapt kwa mtu huyo, lakini sehemu kubwa ya wengi huja na hata na staili anakuja nayo ya kwake tu. Sasa watu waliofanikiwa zaidi ni wale waliofuata nyayo za aliyemtangulia, aliyefanikiwa. Aliiga kila kitu. Imani ni kuiga. Kwa hiyo hata kuiga kutembea, kuongea kwa mfano wa mtu alivyowahi kufanya vizuri, kwa sababu hata malaya kutembea wanaigana, wavuta bangi kushika bangi na nini wanaigana. Duniani kwa ujumla hakuna jipya. Staili ya kuvaa wanadamu huko mnaigana. Achilia mbali hiki ambacho walileta wazungu, walisema kwamba mimi siigi mtu, namwiga Roho Mtakatifu, namwiga Mungu, mimi kama naishi nilivyoumbwa. Hujui Roho Mtakatifu ni watu wanaofanya vizuri, Mungu ni watu wanaofanya mema, shetani ni watu wanaofanya mabaya. Sasa fahamu pasipo na shaka, utake usitake, usipomuiga huyo anayefanya vizuri, kuna Cinderella utamwiga anafanya kwa anayoyafanya, utamwiga Diamond, yani kuna mahara utaiga kwa mtu yoyote aliye famous au aliyefanikiwa, kwa sababu imani ya aina yoyote ya kishetani ni kuiga, ya Mungu ni kuiga. Kwa hiyo kuna haja uige staili zote za mtu wa Mungu anayekuwa amefanikiwa mbele yako, anayekuwa na hatua bora zaidi mbele yako. Kwa hiyo mtoto wa Magembe Yohana, mtu wa Mungu, ningekusihi sana, ningekusihi sana, hebu angalia ni kwa nini mzee Magembe Yohana, lakini pia na watu wote walio chini ya Magembe na watu wote walio chini ya mtu yoyote, mtu wa Mungu. Tunaona watu kama kina Clola walifanya vizuri. Baada yake roho, mbegu, sura ya Clola haipo. Haipo kwa sababu lifestyle ya Clola, kipande kubwa kilichokuwa kinambeba Clola ni lifestyle yake.
Wapo waliojaribu kuiga alivyohubiri kwa kuiga sauti yake. Ni vigumu kuona watu walioiga ile yo, lakini wengi waliiga namna ya jina lake, uinjilisti na nini, baadaye wakapotea. Hivyo ni vyema tuwe tunaangalia sana lifestyle inayokuwa ilimbeba mtu huyo kuwa hivyo, aina yake ya maombi, aina yake ya kujitoa, aina yake ya kujikana. Mzee Magembe ni mtu ambaye anaonekana ni mtu wa kuomba. Mzee Magembe ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ni kiumbe ambaye kuhubiri kwake ni kwa dalili za roho na za nguvu. Mzee Magembe ni mtu ambaye anaonekana si mtu wa kupenda fedha. Mzee Magembe ni mtu anayeonekana ni mtu anayetumia nguvu zake zote kufanikisha na kuwakilisha jambo. Amejikana, ameikana dunia. Tuyaone maisha hayo. Sasa niseme mapungufu na tofauti ambayo nimeiona kwa kijana Yohana. Cha kwanza ni kwamba najua nimsikize kidogo staili yake ya kuhubiri. Unaona mbona hii inakuwa imejaa ni kama tufundi madoido ya kielimu, elimu dunia hizi takataka ambazo Paulo aliita mavi, sababu Paulo alisema mimi ni farisayo wa mafarisayo. Yaani elimu iko hapa lakini niliviona kwa mavi. Isipokuwa alihubiri hivi. Alihubiri hivi Paulo, alihubiri hivi. Sasa kijana na watu wengine wengi naona gani staili za kuhubiri, kama pengine umesoma theolojia, kama umesoma hii elimu dunia, basi kuna vitu, kuna tumadoido twingi. Injili haihitaji hivi vimadoido doido. Injili inahitaji fire, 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 fire. Lakini fire pia iliyo na neema, neema husika hiyo imetokana na kufunga kwingi, kuomba kwingi, na unaposimama kujidhiri na fire, ukiwa unategemea zaidi nguvu ya Mungu iliyo ndani ya yale maneno kujijenga ndani ya mioyo ya watu. Paulo anasemaje katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2? Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Nilikuja kwenu katika hali ya matetemeko na hofu. Sikuhubiri kwa ushawishi wa maneno, yani tu maneno tunatoonekana twa kisomi kisomi. Ningekusii Yohana, lakini ningekusii na mtu mwingine yote uliye karibu na mtu wa Mungu, mche Mungu wa baba yako. Jaribu sura nayo kuwa anayo baba yako ionekane kwako, umachachari, nguvu anazotumia. Mzee Magembe nadhani ni zaidi ya miaka 70 kwenda 80 kule, lakini anajaribu kutumia nguvu kana kwamba ya kijana wa miaka 20 na ngapi. Kuhubiri kunahitaji nguvu. Biblia imesema kwa moyo, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Daudi alicheza kwa nguvu zake zote. Kimsingi karibu kila unalolifanya linahitaji itumike nguvu, lakini nguvu iwe na neema ndani yake, ambayo neema kimsingi inatokana na kuomba sana na kuwa na matendo mengi mema juu ya watu pasipo na hila, pasipo na tamaa ya kupenda ulimwengu, kupenda fedha na kupenda vitu vya maisha haya. Sasa jambo la pili ni kuipenda dunia. Ningesema mtoto wa Magembe Yohana, hatuwezi kujaji hivi vya kunyoa hivi mnavyonyoa sasa hivi, mnakuwa mmepunguza umu, mnakuwa mmepunguza umu kuliko juu hapa.
Sasa tukisoma sana denge, mna maelezo mengi sana, maelezo mengi sana. Kama sijakuona vizuri, sababu na mimi najiangalia hapa, mimi nywele humu haziotagi sana. Sasa na mimi naweza na wewe mbona umepunguza humu? Sasa inawezekana na wewe ikawa una muonekano huu ninaoonekana hapa, nywele tu na kumenyoa zote ziko sawa, lakini kama kuna kadamna ka denge denge, huo ni usela, ni usela. Na tusinyoke hiyo ya Biblia moja kwa moja kwamba ni dhambi, lakini seme huo ni usela ambao mche Mungu wa baba yako, mche Mungu wa baba yako. Usihangaike na hayo mambo ya dunia, inapita. Tembea na Mungu wa baba yako. Magembe anavyoonekana ni mtu ambaye tangu ujana wake kajikana, ameikana dunia, ametumia nguvu nyingi kufanikisha mambo yote yaliyokuwa yakiwa mbele yake. Mche Mungu wa baba yako. Jambo la mwisho ni clip yako uliotoa dhidi ya wa TAG. Maneno yangu ni kwamba ukiwa katika hasira na baba yuko kwenye hatari, kuna haki zote za kutumia makali yoyote, harakati zozote, kutamka kwa namna yoyote yenye maumivu. Lakini wakati mwingine ukishatamka vile, inatafsiri sasa moyo wako ukoje. Kimsingi nisiwe mbali na niliyotangulia. Katika ukali mwingi na maumivu mengi, maneno yako kwa sehemu kubwa yalionekana kukosa neema, neema ya Mungu, uvuvio wa Mungu. Ni hasira. Mungu ameruhusu tuwe na hasira, lakini tusitende dhambi. Tunapokaripia, kuonya, kukemea, kimsingi ni lazima, mazingira kama hayo ni lazima tuwe na hasira. Ameruhusu tuwe na hasira, jua lisichwe, tuwe na hasira, tusitende dhambi. Lakini pia hatuwezi kukemea isipokuwa tumechukia, hatuwezi kuonya, hatuwezi kukaripia isipokuwa kuna namna sura zinaonyesha tu wakali. Lakini katika hali yote hayo, pana haja neema ya Mungu iweze kuwemo. Kwa hiyo hayo yamepita. Sidhani kama kuna clip yoyote tena utatoa kuzungumzia TAG. Naamini kabisa imepita. Hapa ilikuwa ni inatafutwa ni njia ni kwa namna gani mzee awe salama. Lakini kwa vyote vile nijenge msingi, niweke tegemeze ya kwamba kwa huku mbele isitokee hata aidha mtandaoni au kwingine kote mnakutana, isitokee namna yoyote ya mashindano na watu wa TAG, isitokee namna yoyote ya mapambano, lugha yoyote kali. Basi kama vile mzee Magembe azungumzii tena habari za alikotoka, anazungumzia habari za anakokwenda, basi na wewe pia jikite zaidi katika mazingira ya aina hiyo. Najua kuzungumzia ulikotoka si shida ili kuwafundisha watu wengine, najua atakuja kwanza kuzungumzia, lakini wakati mwingine neema ikiwa chache inaonekana ni vita, inaonekana ni vita. Anyway, naamini mmejifunza maneno haya. Nimemwongelea Yohana, nimekuongelea mtu mwingine yoyote uliye karibu na mtu wa Mungu, waumini wa Magembe, wa watu popote ulipo duniani, mche Mungu wa baba yako. Kama baba yako najua amefanikiwa mithili ya walivyokuwa wakifanikiwa watakatifu katika Biblia, watu wenye heri katika Biblia. Hakikisha njia zinazokuwa zimemfanya apate kibali hicho, baraka hiyo, neema hiyo. Kama ni kuomba sana, kama ni kukana ulimwengu, kuikana dunia, basi hakikisha unaonekana katika njia hizo, na kama ni kutumia nguvu kubwa kuwasilisha ujumbe, tumia. Anyway, inatosha. Ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.